Niwaambieni kwamba ninawamisi sana na nawapenda sana na nitarudi nyumbani muda si mrefu. Anikaribishe Rais Samia na kuniahidi kuwa nitakuwa salama, au asifanye hivyo, takuja nyumbani. Na siji nyumbani ili kuja kuwa mfungwa wa gereza la nje, na kuja nyumbani ili kuja kufanya kazi ya siasa kwa wananchi, kuja kufanya mikutano na wananchi nchi nzima pamoja na Geita. Kwa hiyo naombeni, kabla sijaanza, sijasema nataka kuyasema, niwaombe mjiandae na kuja tuje tufanye kazi kubwa na ngumu inayohitajika kufanyika.
Asante.
Tu ambayo lazima nipitie, nipende nisipende, lakini nitakuja Geita vijijini vile vile, Nkome na pale makao makuu ya halmashauri ya Geita vijijini panaitwaje pale, nimesahau Neema. Mnanisikia eh? Kwa hiyo nitakuja maeneo yote hayo tuje tufanye kazi ya kuwaelimisha wananchi na kuzungumza nao na kuwasikiliza madai yao. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze habari ya katiba mpya. Na nataka nizungumze katiba mpya, niwarudishe nyuma kidogo. Pengine kuna baadhi yetu hawana umri mkubwa kama wa kwangu, kwa hiyo wanaweza wakaamini haya maneno yanayozungumzwa na kina Samia na wana CCM na washirika wao kwamba katiba mpya si hitaji la Watanzania. Tulipopata uhuru tulikuwa nchi yenye vyama vingi. Mwaka 61 Tanzania ilikuwa nchi ya mfumo wa vyama vingi. Tulipata uhuru kwa katiba iliyoandaliwa na Waingereza kwa mashauriano na TANU ya Mwalimu Nyerere. Hiyo ndiyo katiba iliyotupatia uhuru ya mwaka 61. Ndani ya mwaka mmoja tu katiba hiyo ilibadilishwa na serikali ya uhuru, serikali ya Mwalimu Nyerere. Kwa ilipofika tarehe 9 Disemba mwaka 62 tukapata katiba mpya inaitwa Katiba ya Jamhuri. Ndiyo iliyoifanya nchi yetu kuwa jamhuri na ndiyo iliyomfanya rais amekuwa mfalme au malkia tuliye naye sasa hivi. Ni katiba ya mwaka 62 iliyomfanya rais nusu Mungu. Katiba hiyo ilidumu miaka miwili tu. Mwaka 64 tulipofanya muungano na Zanzibar, tukatengeneza katiba nyingine mpya ya tatu, inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Ilitengenezwa kwa ajili tu ya kuunganisha hizi nchi mbili mwaka 64, na hiyo katiba nayo ilidumu mwaka mmoja tu. Ilipofika mwaka 65 mwezi Julai, tukatengeneza katiba mpya ya nne, inaitwa katiba ya mpito. Wanaita ya mpito, lakini hiyo katiba ilidumu kwa miaka 12. Ndiyo katiba iliyopiga marufuku mfumo wa vyama vingi vya siasa uliokuwepo tangu uhuru, ikaifanya TANU wakati huo kuwa chama dola kama ilivyo CCM leo. Hawawezi kufanya chochote bila mapolisi, hawawezi kufanya chochote bila usalama wa taifa, hawawezi kufanya chochote bila maguvu ya serikali, bila kutumia mali za serikali, bila ma-DC na kama wanavyofanya CCM sasa hivi. Ilianza mwaka 65 kwa katiba ya nne ya nchi yetu. Katiba hiyo ilidumu kwa miaka 12. Ilipofika mwaka 77 wakaunganisha TANU na ASP, ikazaliwa CCM. Ilipozaliwa CCM ikaundwa sasa katiba yetu ya tano, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo ndio ipo mpaka sasa hivi. Hii ni katiba ya tano tangu uhuru. Sasa hii katiba ya mwaka 77 ndio imedumu muda mrefu zaidi kuliko katiba zingine zote tangu tulipopata uhuru. Sasa hivi ina miaka 42. Zile nne zilizotangulia kwa ujumla wao zilikuwepo kwa miaka 16, kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 77. Hii ya sasa imekuwepo tangu mwaka 77 mpaka leo miaka 42. Katiba hii ilitengenezwa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kuifanya nchi kutawaliwa sasa na chama kimoja chenye rais mmoja ambaye atakisimamia bara na visiwani, Chama cha Mapinduzi. Ilitengenezwa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi tu. Mnanifahamu?
Ndio.
Sasa tumekaa na hii katiba kuanzia mwaka 77 hiyo mpaka mwaka 90, 91 tulipoanza kudai vyama vingi. Mwaka 90 Rais Mwinyi wakati huo aliunda tume kama hii aliyounda Kikwete ya Warioba. Mwinyi aliunda tume akamteua jaji mkuu wakati huo marehemu Nyalali, Francis Nyalali. Nyie watu wa Geita mtamfahamu Nyalali, ni mtu wa Sengerema pale barabarani. Sasa Rais Mwinyi akamteua jaji mkuu Francis Nyalali kuwa mwenyekiti wa tume ya mageuzi ya kisiasa mwaka 90, na ile tume ikazunguka nchi nzima kuchukua maoni ya Watanzania. Ilipotoa taarifa yake mwaka 91 ilisema, moja, Tanzania irudi kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Pili, ikasema kwa vile katiba hii ya mwaka 77 ni katiba ya CCM iliyojengwa kwenye misingi ya chama kimoja, haifai kwenye mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi.
Kwa hiyo ili tuwe na mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi, ni sharti tuwe na katiba mpya, sio hii ya mwaka 77. Mnanifahamu? Tume ya Nyalali ikaongeza pendekezo lingine la tatu muhimu, ikasema kwenye sheria zetu kuna sheria nyingi za kikandamizaji zinazokiuka demokrasia, zinazokiuka haki za binadamu ambazo tulizirithi wakati wa ukoloni na nyingine nyingi zikatungwa baada ya uhuru. Sheria hizi zinapaswa zifutwe ili nchi iwe na haki kweli kweli, ili nchi iwe na demokrasia, lakini iwe vile vile nchi inayojali haki za binadamu. Kwa Tume ya Nyalali ikapendekeza kufutwa kwa sheria zote za kikandamizaji ambazo iliziainisha. Sasa katika mapendekezo hayo makuu matatu, CCM ya Mwinyi wakati huo ilikubali pendekezo moja tu, la kwanza la katiba la kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Pendekezo la kuondokana na katiba ya chama kimoja, serikali na CCM ya Mwinyi walilikataa. Pendekezo la kufuta sheria zote za kikandamizaji, serikali ya Mwinyi na CCM yake walilikataa vile vile. Kwa hiyo kuanzia mwaka 92 tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, sasa tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi tukiwa na katiba ya chama kimoja. Ndio maana kila uchaguzi, nyie mnafahamu kwa sababu mmeshiriki kwenye chaguzi kwenye maeneo yenu, kila chaguzi unakuta wanaoipigania CCM ni watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, mapolisi, watendaji wa tarafa, ma-DC, usalama wa taifa, serikali nzima, wakuu wa mikoa, mawaziri, wote wanakuwa wanaipigania CCM kwa sababu mfumo wa nchi hii wa kikatiba ni mfumo wa vyama wa chama kimoja, misingi yake ni ya chama kimoja. Wote hawa wanaoipigania CCM wameteuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti miaka yote, ni mwenyekiti wa CCM. Mnanifahamu? Mnanielewa?
Wanarekebisha.
Tayari makamu. Tayari.
Tayari eh? Kwa hiyo kila wakati wa uchaguzi hatupambani na CCM, tunapambana na watendaji wa vijiji, wa kata, maafisa tarafa, tunapambana na mapolisi, tunapambana na usalama wa taifa, tunapambana na ma-DC, tunapambana na wakuu wa mikoa, tunapambana na serikali nzima, na tunapambana na wana CCM wenyewe. Wakati tunatakiwa tupambane na wana CCM tu, lakini mfumo mzima ni mfumo uliojengwa ki CCM CCM. Ndio maana tumekuwa tunadai kuwe na katiba mpya ili kuwe na haki katika nchi yetu, na ndio maana miaka yote wamekataa. Mwinyi alikataa katiba mpya, akamwachia nchi Mkapa. Mkapa kwa miaka 10 alikataa katiba mpya, akamwachia Kikwete. Kikwete tulimbana, akakubali kuanzisha mchakato wa katiba mpya, mnafahamu. Ulipofikia mahali pa mafanikio, wana CCM wenzake wakamtisha, Akauachia katikati, akamwachia Magufuli. Magufuli alipokuja ilikuwa ni mauaji mbele kwa mbele, ilikuwa ni ukandamizaji mbele kwa mbele, ilikuwa ni matumizi ya mabavu mbele kwa mbele, na mnafahamu yaliyotutokea wengine. Lakini ni kwa sababu hakuwa anataka katiba mpya na mabadiliko kama wenzi wake waliomtangulia. Sasa Magufuli amekufa. Magufuli amekufa. Mbona mnacheka? Kwani hajafa? Eh? Sasa ameingia Samia Suluhu Hassan. Na Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais wa Magufuli. Sasa ni rais. Na kwenye hili la katiba mpya mmemsikia wenyewe, hataki. Hataki. Hivi visingizio anavyovileta hivi ni visingizio havina tofauti sana na vya Magufuli, havina tofauti na vya Kikwete, havina tofauti na vya Mkapa, havina tofauti na vya Mwinyi. Ni visingizio.
Kweli.
Nchi hii kama ambavyo nimewaelezeni mwanzoni imetengeneza katiba mpya mara 5 katika hii miaka 60 ya uhuru, mara 5. Hii ya sasa kwa nini hawaitaki? Hawaitaki kwa sababu wanajua ukitengeneza utaratibu wa haki hawatakuwepo madarakani. Wanajua wananchi hawawataki, na nyie mnajua vile vile. Sasa kwa vile hataki, inabidi tujiandae kumlazimisha. Sikia, nimesema, narudia tena, kwa vile hataki katiba mpya ambayo tumeanza kuidai kwa miaka 30 sasa, ambayo ilipendekezwa na tume ya Nyalali, inabidi tujipange tumlazimishe. Tunamlazimishaje? Tunamlazimishaje? Hilo ni muhimu. Tunamlazimisha kwa kuwahamasisha wananchi nchi nzima, kila mahali, wakatae hayo maneno yake. Wamwambie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, tunakuheshimu sana, tunataka katiba mpya sasa, tunataka mchakato wa katiba mpya uanze sasa, halafu tuone utaenda utaishia wapi. Uanze sasa. Hii habari ya kusema utaanza baada ya mwaka 2025, anachotuambia ni kwamba anataka atumie katiba hii na tume hii na mapolisi hawa na usalama wa taifa huu kuiba uchaguzi kama alivyoiba 2019 wa vijiji, kama alivyoiba uchaguzi mkuu 2020. Tusimkubalie.
Tuko pamoja.
Mnanifahamu?
Ndio.
Hizi hoja kwamba tunajenga sijui uchumi sijui nini, tangu lini tuliacha kuambiwa tunajenga uchumi?
Siku zote tunajenga.
Kwani mwaka 62 hatukuwa tunajenga uchumi? Kwani wakati wa ukoloni tulikuwa hatujengi uchumi? Hizi reli zilijengwa na nani kama sio na wakoloni? Hawakuwa wanajenga uchumi?
Hawakujenga barabara?
Walijenga.
Hawakujenga mashule?
Walijenga.
Nyerere alisoma shule za Uhuru?
Hapana.
Hao wanataka kutuambia nini? Wanataka kutuambia nini? Tusiwakubalie. Na namna ya kutokuwakubalia ni kwenda kwa wananchi, kuzungumza na wananchi, kuhamasishana, tudai katiba mpya, tutengeneze nchi yetu kwenye misingi mipya na ya haki na ya kidemokrasia, ili yeyote atakayechaguliwa aongoze nchi kwa misingi ya haki na misingi ya kidemokrasia, badala ya kuongoza nchi kama shamba lake binafsi.
Naam.
Tunaambiwa pesa kumbe ni za rais, sio pesa zetu, na rais ni msimamizi tu. Kumbe pesa ni za Samia Suluhu Hassan na sio za Watanzania. Kumbe pesa zetu zilikuwa ni za Magufuli na sio za wananchi wa Geita na wananchi wa Tanzania. Tukatae utaratibu huu, na namna ya kuukataa ni kuhamasisha nchi nzima. Na mimi nakuja ili kuja kuongoza shughuli hiyo. Mnasemaje watu wa Geita? Mnasemaje watu wa Geita? Sasa naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa kusema hivi. Kuanzia sasa hivi, kama hatukuanza nyuma, tumeanza nyuma najua, lakini lengo letu, kauli mbiu yetu, mawazo yetu yawe katiba mpya sasa. Tuache kufikiria habari ya uchaguzi mkuu 2025. Tuzungumzie katiba mpya sasa. Nani anayetaka kwenda kwenye uchaguzi utakaoibiwa kama wa mwaka 2019 wa vijiji na mitaa?
Hayupo.
Niambieni watu wa Geita, nani anayetaka kwenda kufanywa kama walivyotufanya 2019?
Hayupo.
Nani anayetaka kwenda kwenye uchaguzi mkuu tena tukafanywe kama tulivyofanyiwa mwaka 2020?
Hayupo.
Nani anayetaka tuingie kwenye uchaguzi ambao tunajua wanaenda kuiba, wataiba kwa nguvu? Nani anataka maneno hayo?
Hayupo.
Kwa kauli yetu kubwa iwe moja: katiba mpya sasa. Katiba mpya sasa. Katiba mpya ndiyo itakayozaa tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa uchaguzi. Mnanifahamu?
Ndio.
Katiba mpya ndiyo itakayoondoa mauaji ya wavuvi maziwani ikiwemo ziwa Victoria. Na nyie watu wa Geita vijijini najua mmeumizwa sana.
Ndio. Tumefika mashafi ya ndugu zetu.
Katiba mpya ndio itakayolinda haki zetu, tuache kunyang'anywa ardhi zetu. Na mimi nafahamu wananchi wa Geita mmeumizwa sana na katiba mpya na makesi haya ya uongo. Katiba mpya ndio itakayoweka misingi ya sisi kujenga uchumi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Mnanielewa? Kwa hiyo kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni katiba mpya sasa.
Naam.
Na mimi nakuja muda si mrefu ili nije kushirikiana na nyie kufanya hii kazi. Nawashukuruni sana kwa kunipa fursa ya kuzungumza na nyie. Niwaambieni mimi ni mzima na niko bomba kama mnavyoniona, au hamnioni?
Eh? Haya, Mungu awabariki na nawatakieni mkutano mwema na kongamano jema. Asanteni sana.
Baba,
Naam.
unaongea na Mheshimiwa Mbunge ya wananchi ya Bunge la Muungano wa Jamhuri.
Nani?
Chozaile.
Ah, Neema. Haya, niambie.
Nimefurahi sana.
Aha.
Nilikuwa naomba moja.
Ndio.
Kuna
Kuna nini?
program ya Join the Chain
Ehe.
na kama wajumbe na wananchi wa jimbo la Geita Vijijini
Ndio.
hatukupata wasaa wa kidogo kutoka kwako kutokana na changamoto za
Sijasikia hapo unasema?
na sisi kama wajumbe wa Geita Vijijini
Ndio.
wakiongozwa na mheshimiwa wao tulipata changamoto ya network pia.
Ndio. Mlipata changamoto ya network?
Ndio.
Ehe.
Tunaomba utupe wasaa kidogo ili wanachama wa Geita kidogo maana ya Join the Chain
Aha, nimekuelewa. Sijazungumzia join the chain kabisa na nashukuru kwa kunikumbusha.
Asante.
Ni hivi ndugu zangu. Ni hivi ndugu zangu. Hii kazi kubwa inayotukabili sasa na mbeleni inahitaji pesa nyingi kweli kweli. Mnanifahamu?
Ndio.
Inahitaji pesa za kufanya makongamano kama hilo mnalolifanya nyie nchi nzima. Mnanifahamu?
Ndio.
Inahitaji viongozi wasafiri waende kwenye mikutano kuzungumza na wanachama na wananchi nchi nzima. Mnanifahamu?
Ndio.
Inahitaji magari na mafuta, inahitaji watu wanywe maji, wale chakula, wapate mahali pa kulala. Sawa sawa?
Ndio.
Hii pesa itatoka wapi?
Kwetu.
Hii pesa itatoka wapi?
Kwetu.
Tumesema sisi chama, kwa sababu ya uchafuzi uliofanyika mwaka 2020 na kwa sababu ya kusimangwa miaka yote kwamba tunachukua ruzuku, tumesema hatutachukua ruzuku inayotokana na uchaguzi haramu. Hatujachukua hata senti moja na hatutachukua hata senti moja ya hiyo pesa haramu. Kwa hiyo tunahitaji pesa ya kuendeshea mapambano haya. Na waulizeni, tusipoitoa sisi, nani mwenye mgodi wa dhahabu atakayetupa hiyo pesa ya kufanyia kazi?
Hayupo.
Sasa kama hayupo, then join the chain, maana yake ni hiyo. Chain, si mnafahamu chain?
Naam.
Mnafahamu ule mnyororo ulivyounganishwa na vyuma vingi vingi?
Unajua.
Tumesema wewe ukitoa 1,000 yako, 1,000, na mwenzako akatoa 1,000 yake, na mwingine akatoa 1,000 yake, Tanzania nzima hii tuna wanachama milioni 7 na ushee. Tuna wanachama zaidi ya milioni 7. Ukitoa 1,000 tu, Katika hao milioni 7 tuna pesa nyingi kuliko ambavyo tumeipata kutokana na ruzuku miaka yote ambayo tumepata ruzuku. Kwa kila mwanachama kutoa 1,000 tu. Mnanifahamu? Sasa mimi nawaombeni, hii chain maana yake ni hao wanachama mmoja mmoja milioni 7. Maana yake ni wewe na jirani yako na rafiki yako na mke wako na mume wako na mpenzi wako na baba yako na mama yako na dada yako na kaka yako na mwanao. Mnanifahamu? Tunataka mchange ili muendeshe chama, ni chama chenu. Mnanifahamu? Muendeshe chama chenu kitakachoongoza jitihada za ukombozi wenu. Mimi nawaomba hela ni ile hela yenu jamani.
Hapana.
Mwenyekiti Mbowe anataka ale hela yenu?
Hapana.
Mnyika anataka ale hela yenu?
Hapana.
Sasa tunaposema join the chain, toa mchango wa kuendeshea chama, tunataka tule hela yenu jamani?
Hapana.
Nawaombeni kila mmoja wetu, hiki chama ni mali yetu wote, tukiendeshe. 1,000 ukitoa we mwanachama na akatoa mwingine mwingine, milioni 7 nchi hii tuna bilioni 7, tuna hela nyingi ya kuiangusha CCM madarakani. Tutakuwa na pesa nyingi ya kuwasaidia wagombea wetu wa udiwani na ubunge katika chaguzi zinazokuja. Mnanifahamu? Tutakuwa na pesa ya kununua mabendera na mafulana na kofia ya kufanya mikutano kila mahali tunapotaka kufanya mikutano. Sawa sawa?
Ndio.
Join the chain.